Ni kukaribishe mtazamaji wa Azam TV katika Mizani ya Wiki, kipindi ambacho kuletea uchambuzi wa moja kati ya matukio makuu katika wiki inayomalizika. Yako mengi yaliyojiri, lakini mabadiliko madogo ya baraza la mawaziri ni miongoni mwa matukio ambayo yameendelea kuchukua nafasi na kuwa gumzo katika mitandao ya kijamii na pia katika vyombo vya habari, na hasa ukiangazia mabadiliko waweza kuyaita makubwa katika Wizara ya Mambo ya Ndani baada ya aliyekuwa waziri katika nafasi hiyo Dr. Mwigulu Nchemba kuondoka katika nafasi hiyo na Kangi Alphaxard Lugola kuichukua nafasi hiyo. Hatua ambazo ameanza kuzichukua katika utekelezaji wa majukumu yake pengine ndizo zimekuwa chachu ya kutengeneza habari katika maeneo tofauti tofauti. Ni bahati nzuri tunaye hapa studio katika Mizani ya Wiki. Karibu sana Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru sana ndugu mtangazaji.
Nikupongeze kwa nafasi hiyo.
Asante sana.
Unaiona kama nafasi nzito au unaimudu?
Ni nafasi nzito, lakini hata vitu vizito huwa wanavimudu.
Na katika baadhi ya nchi ni rahisi kuwapambanua baadhi ya wanasiasa kama wanasiasa wenye misimamo mikali au wahafidhina hivi namna hii, wao wanajitambulisha hivyo. Ungependa pia watu wakufahamu hivyo kutokana na hatua ambazo umekuwa ukizichukua zimeanza kutafsiri kwamba wewe ni mtu mwenye msimamo mkali?
Mimi ni mtu mwenye msimamo wa kuzingatia sheria. Kwa ninapokuwa nimepewa majukumu yale ambayo yanasimamiwa kwa sheria, ninakuwa mwanasiasa nisiyeyumbishwa kunitoa kwenye uzingatiaji wa sheria. Ndio. Kwa hiyo lazima nitafasiriwe hivyo. Kwa hiyo ndo maana uhafidhina au ukali unakuja pale ambapo ninapoamsha sheria zilizokuwa zimelala, nakuwa nimeliamsha dude. Kwa hiyo watu wanastuka, wanaona kama ni jambo la ajabu, jambo jipya. Kumbe mimi naliamsha dude tu, dude lilikuwepo, basi mimi naliamsha. Sheria zilikuwepo, mimi naziamsha. Ndicho hicho tu.
Miongoni mwa mambo ambayo yametengeneza mjadala hata katika vyombo vya habari na magazeti ya wiki hii inayomalizika ni pamoja na kauli yako ya kuwataka wale wakuu wa vyombo vya usalama kuwa na ilani ya uchaguzi. Wakati ukiwaalika kwenye mkutano ule, uliwataka waje na ilani au unataka wawe wanatembea na ilani ya uchaguzi?
Wakati naitisha ule mkutano, niliwaarifu kwamba ni mkutano wa kazi. Sasa kazi maana yake Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati ananadi sera zetu na mambo ambayo tuwafanyia wananchi, alikuwa anatumia ilani ya CCM ambayo ndio hii hapa. Kwenye ilani mle ambayo tunatekeleza kwa miaka 5, CCM imeielekeza serikali, na ukienda ukurasa wa 207 ibara ya 146 inahusu vyombo vya ulinzi na usalama. Nitoe mfano mchache. Katika ibara hiyo ambayo inazungumzia msingi wake ni kudumisha amani, usalama na utulivu katika nchi, chama kinaelekeza serikali kupitia vyombo vyake vya ulinzi na usalama pamoja na mambo mengine kufanya yafuatayo. Kipengele cha 5 nitolee mfano, kinasema kuendeleza na kuimarisha mpango wa ulinzi shirikishi na kuwashirikisha wadau mbalimbali nchini, kutoa elimu kwa umma dhidi ya imani potofu zinazosababisha mauaji ya vikongwe na watu wenye ulemavu wa ngozi, yani albino. Aidha, hatua kali na za haraka za kisheria zitachukuliwa kwa wote watakaobainika kujihusisha na uhalifu wa aina hii, ujambazi na vitendo vyenye mwelekeo wa ugaidi. Sasa utaona ni jinsi gani vyombo hivi ili viweze kutekeleza haya lazima viwe na mpango kazi, na ule mpango kazi lazima utokane na ilani hii. Kwa hiyo mkutano ule ulilenga tukutane ili nione mipango yao walioipanga kuhakikisha kwamba haya yanatekelezeka. Kwa hiyo unapokuja kwenye mkutano bila ilani hii ambayo ndio msingi, ni sawa na mkulima anayeenda shambani hana jembe, hana mbegu. Kwa hiyo atakuwa anaenda kutalii tu. Hata kama anaenda kufukuza ndege kwenye mpunga, lazima awe na zana za kuwafukuzia ndege.
Lakini kuna wanaotafsiri kwamba kitendo kile kilitaka sasa kumaanisha kwamba sasa majeshi na yenyewe sasa yafanye siasa.
Hayafanyi, majeshi yanatekeleza maagizo ya kisiasa, kwa sababu vile vyombo vimetajwa kwenye ilani. Wangekuwa hawahusiki na utekelezaji ya masuala ya kisiasa, wasingetajwa kwenye ilani. Kwa hiyo mtazamo huo ambao hawakuwa nao au Watanzania hawakujua, Ndiyo maana wanaona ni jambo jipya. Ndiyo maana nimekuambia nimekuja kuliamsha dude. Kwa hiyo huu msahafu, huu mkataba kati ya CCM na wananchi umevitaja vyombo, na yako mambo mengi tu pale ambayo kuna madawa ya kulevya, namna gani tuwe na mipango.
Baadhi ya maafisa hawakuwa na ilani ile, sio?
Wote hawakuwa nayo.
Wote wako nayo.
Kwa hiyo
Kwako ilitafsiri nini? Ni kwamba hawaijui, hawaisomi, au kuwa nayo ndiko tafsiri kwamba wanatekeleza? Anaweza akawa nayo lakini hajawahi kuisoma.
kama hajawahi kuisoma ndipo tatizo linakuja, na ndio maana naliamsha dude waisome, watengeneze mpango kutokana na hiyo ilani.
Kwa hiyo kwako ilitafsiri nini kwamba wote hawakuwa nayo?
Nilitafasiri kwamba pengine wanadhana tunaposema vyombo, kimsingi kwamba vyombo hivi havijihusishi na masuala ya kisiasa, vyenyewe viko vinalinda kuhakikisha kwamba kunakuwa na amani, usalama na utulivu katika nchi, na wao wanatumikia vyama vyote kuhakikisha vyama vyote kama wana shughuli zao wanafanya shughuli zao bila kubugudhiwa kwa mujibu wa sheria. Lakini wala hatusemi kwamba wao wanatembea na ilani barabarani. Hiki ni kitendea kazi ambacho wanapashwa kuwa nacho, ambacho kinawagaidi kuja na mipango. Sasa kinapowagaidi na kuja na mipango haimaanishi kwamba wanajishughulisha na siasa. Ndio.
Mwanzoni nilianza kutaka maoni yako kuhusiana na aina gani ya mwanasiasa Kangi Lugola.
Ndio.
Je, mwenye msimamo mkali, msimamo wa kihafidhina? Na hii inatokana na hatua ambazo umekuwa ukizichukua. Tukibakia kwenye kikao chako cha hawa viongozi, Kamishna Jenerali wa Magereza ulimfukuza asiingie kwenye kikao.
Ndio. Ndio.
Aina ya watu kama wewe hawakuwepo sana katika kipindi hiki cha hivi karibuni.
Ndio. Ndio.
Uamuzi huo unauzungumziaje?
Kwanza niseme kwamba mimi nilichokifanya si jambo geni wala jipya. Niwarejeshe Mheshimiwa Makweta, wakati akiwa waziri, naibu wake alikuwa ni Frederick Tluway Sumaye. Alichelewa kwenye mkutano wake akiwa naibu wake, akamtimua. Lakini baadaye tunaona Sumaye akaja kuteuliwa kuwa waziri mkuu. Jina lake lilipoletwa bungeni, mtu aliyesimama bungeni ili atoe neno kuhusiana na ule uteuzi alikuwa ni Jackson Makweta. Na katika maelezo yake alisema anamkumbuka huyu anayeteuliwa kuwa waziri mkuu kwa jambo moja tu. Lipi? Kwamba aliwahi kuchelewa kwenye mkutano wake na akamtimua. Kwa hiyo mimi nasimamia vyombo hivi, nimepewa dhamana ya kuwa waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Na mimi watu wangu mimi wanaounda wizara ile ni vyombo, ndivyo ninavyovisimamia. Kwa hiyo ninaposema kwamba nitakuwa na mkutano unaanza saa 5, lazima wanaohusika na mkutano ule saa 5 yani wao kabla ya saa 5 wameshaingia. Mimi nikiingia ni kuanza mkutano. Kwa hiyo anayekuja amechelewa, kwanza anakuwa ametendea ndivyo sivyo, alafu ameonyesha utovu wa nidhamu. Na kumbuka hivi ni vyombo vya ulinzi na usalama, wamefundishwa, wana maadili, na wao pia wanakazania kwamba lazima afisa au askari afike kwenye eneo la tukio dakika 15 hivi kabla kikao hakijaanza. Lile lilikuwa ni tukio. Kwa hiyo lazima tuhakikishe kwamba mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi lazima pia nisimamie nidhamu ya wale ninaowasimamia.
Haikuwa rahisi Mheshimiwa Waziri kujitambulisha kwanza kwamba ni aina gani ya waziri sasa tunaye, ili kusudi kuanzia hapo utakapoanza kuchukua hatua za aina hiyo wasiwe na kisingizio, uambie niliwaambieni.
Na hicho nilichokifanya hicho ndicho nilikuwa na send signal ili wanijue aliyekuja ni mtu wa namna gani, aliyekuja anataka nini, anataka tuende wapi. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nalisimamia jambo hilo. Na nikupe mfano, mimi umenialika hapa kwamba tunaanza kipindi hapa saa 4. Ningekuja baada ya saa 4, ningekuwa pamoja na uwaziri wangu huu, ningekuwa nimekosea adabu, ningedhalilisha chombo, kipindi chako kingedoda. Sasa nani anataka kitu alichokipanga kimdodee? Huwezi ukakubali, na hata wewe usingenielewa.
Naam, nikushukuru sana waziri. Mkutano wako huo, kama nikikopa maneno yako kwamba uliliamsha dude, yako madude mengi yaliyoamshwa ndani ya kile kikao, ikiwa ni pamoja na kuwavua vyeo maafisa wale wa RPC Mbeya na mkuu wa kikosi cha zimamoto Kagera.
Ndio.
Hatua ile kwa maana ya sasa ya ufahamu ilikuwa ni sahihi kufanya uamuzi ule pale katika jukwaa lile, ama ilipaswa itumike njia nyingine?
Ikumbukwe kwanza nisaishe kidogo pale, sio RPC yule, ni RTO, yani mkuu wa usalama barabarani wa mkoa wa Mbeya, pamoja na huyu mkuu wa zimamoto na uokoaji wa mkoa wa Kagera.
RTO.
Mimi nilikuwa nimewaita wakuu wa vyombo vile ili niweze kuchukua hatua za mambo ambayo yamejiri, na nachukua hatua mbele ya viongozi wale, mbele ya kile kikao. Kwa hiyo mahali penyewe palikuwa ni sahihi, hilo la kwanza. Lakini pia mimi kuchukua hatua, nachukua hatua nikiwa mahali popote katika mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Naweza nikachukua hatua niko kwenye ziara, nikachukua hatua niko ofisini, nikachukua hatua niko kwenye kikao. Kwa hiyo palikuwa ni mahali stahiki. Lakini pengine ni wajuze wa Tanzania, pengine watu wanawakanganya. Hatua nilizozichukua zilikuwa ni hatua stahiki, na nilielekeza katibu mkuu ambaye ana mamlaka ya kinidhamu dhidi ya wale ambao nilisema kwamba wachukuliwe hatua. Kwa hiyo yeye anakwenda sasa katika ule muktadha wa zile taratibu kuwachukulia hatua zile ambazo nilimwagiza azichukue. Kwa hiyo palikuwa ni mahali sahihi na hatua nilizochukua zilikuwa ni sahihi. Japo siendi mbali zaidi pengine kwa sababu ya muda ya kuchambua mmoja mmoja makosa yake, kuchambua mmoja mmoja makosa yake, lakini makosa waliokuwa wameyafanya yalikuwa yanastahili hizo hatua zichukuliwe. Ndio.
Naam,
Pengine labda nitolee mfano maana wengine naona kwenye mitandao ya kijamii na mimi ni mdau, nasoma magazeti, wanakimbia sana kusema kwamba kwa mfano kwamba sasa RTO wa Mbeya ajali zinatokea, yeye anahusikaje na yeye anastukia tu zinatokea. Lakini nataka ni
mmoja anasema kwamba gari imetoka Dar es Salaam imekwenda Tunduma, imekwenda Zambia, imerudi inapita Mbeya, imepata ajali.
linapita Mbeya limepata ajali na nini.
RTO anahusika vipi?
Sasa nataka niwaambie Watanzania, kwenye sheria ya usalama barabarani kifungu cha 96 kinatupa mamlaka sisi kuunda baraza la usalama barabarani la taifa, na pia tunaunda kamati za usalama barabarani mikoani pamoja na wilayani. Hilo la kwanza. Na kwamba sasa kule mikoani RTO ndiye katibu wa hiyo kamati. Sasa unapofika Mbeya unakutana na RTO ambaye ni katibu wa baraza, na mimi nataka kujua kwa nini mabaraza haya hayafanyi kazi sawa sawa. Kazi gani ambazo zimetajwa? Moja ni kufanya utafiti wa kujua visababishi vya ajali, kwamba magari haya yanakuja yanapata ajali Mbeya, nini kinasababisha, ili tuchukue hatua za kudhibiti hizi ajali. Lakini pili ni kutoa ushauri wa hatua gani ambazo kulingana na visababishi inabidi tuzichukue, pamoja na mambo mengine. Sasa niko kwenye kikao cha kamati hiyo ya usalama barabarani ya mkoa, na kuna kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa. Nauliza, wewe mwenyekiti wa hiyo kamati, wewe katibu wa hiyo kamati ambaye ni RTO, nataka mniambie kamati yenu hii ina watu wangapi? Hajui idadi ya kamati yake ina watu wangapi mbele yangu mimi kwenye kikao. Kamati yako ina watu gani? Wataje kwa majina. Hawezi kuwataja majina. Sana sana anajitahidi kusema yule pale naye ni mjumbe yule. Nimekumbuka na wewe, hebu simama na wewe ni mjumbe mbele yangu mimi. Huko ni kushindwa kufanya kazi ambazo umepewa madaraka.
Ukiacha hilo la kushindwa kuwajua wajumbe wanaounda baraza, kuna kitu gani kingine ambacho ulikitarajia kwa mtu ambaye ni active mwenyekiti wa baraza?
Kitu kingine ambacho nilikitarajia yeye mbali na kuwa katibu au mwenyekiti wa baraza, ni pale ambapo yeye anatakiwa maeneo yale ambayo ananiambia kwenye kikao kwamba yana matatizo, ni maeneo ambayo alikuwa hajachukua hatua, kumbe anayajua kwamba maeneo yale yanatakiwa aweke askari, magari yale yakija na miteremko yaweze kusimamishwa na kukaguliwa kuona kama breki zake ziko sawa sawa, pamoja na mambo mengine. Sasa kuniambia tu kwamba kumbe unajua kwamba maeneo yale yana shida alafu uchukue hatua, huo ndio uzembe wa mtu aliyepewa mamlaka.
Pengine hatua ya kumweka askari pale.
Na maana yake ni kwamba anakuwa ameshindwa kutimiza yale majukumu, au maana yake nafasi aliyopewa, madaraka aliyopewa ni makubwa kuliko uwezo wake. Kwa hiyo mimi kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi siwezi kuvumilia kuona Watanzania wanakufa wengi kwenye ajali. Siwezi kuvumilia rais wangu kila wakati anatoa salamu za rambirambi mpaka anakuja anawaambia Watanzania nimechoka. Alafu mimi niliyepewa dhamana unatarajia niende nikutane na viongozi wazembe nibaki mtu wa kuwachekea?
Uliamua kulivunja Baraza la Usalama la Taifa.
Halitawezekana. Ndio.
Ni kwa sababu ya mfano huo wa Mbeya?
Ni kwa sababu mimi wakati nataka kujielekeza huko walishindwa kunipa taarifa muhimu ambazo zingenisaidia mimi kuanza nazo. Kwa hiyo nikaona kwamba mabaraza haya yapo, lakini zile shughuli ambazo wanatakiwa wazifanye hawazifanyi. Hilo la kwanza. Lakini la pili, sheria ile inataka wale wajumbe wa baraza wafanye kazi kwa muda wa miaka 3 peke yake, lakini hawa wamefanya zaidi ya miaka 10.
Sasa Mheshimiwa Waziri, mimi napata shida kidogo. Mwenyekiti wa Baraza la Usalama Barabarani, Baraza la Taifa, ni naibu waziri.
Ndio. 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 Ndio.
Akifanya kazi kwa miaka 3, maana yake nini? Maana yake akibadilishwa anakuwa nani? Maana sheria inamtaka yeye ndiye awe mwenyekiti.
Ndio.
Na baraza umelivunja.
Ndio.
Kuna watu wanasema Mheshimiwa Kangi ameamua kujivunja mwenyewe, maana yake hilo baraza la kwake, timu nzima ni ile timu ya kawaida kabisa, ni polisi, ni wizara yenyewe. Sasa tukibadilisha tunakwenda wapi?
Ndio. Hapana, sio kwamba nimejivunja. Baraza lile liko kwa mujibu wa sheria kwamba wajumbe hawa wakimaliza muda wao tuone kama huyu anazo sifa za kuendelea ateuliwe tena au asiteuliwe. Au ninapoona kwamba baraza hili bado muda wake haujaisha, naweza pia nikamtoa mjumbe mmoja mmoja ambaye ameonyeshwa kushindwa kufanya zile kazi, nikaweka mjumbe mwingine. Kwa hiyo baada ya kuyaona yote hayo na ajali zinazidi kuwa nyingi, mojawapo ya hatua ambazo niliona kwamba ni stahiki ni kuliunda upya baraza hili, kwa sababu baraza hili lina kazi kubwa sana ya ushauri, utafiti. Sasa kama tunakuwa na baraza ambalo ni mzigo, kisingizio iwe kwamba naibu waziri ndiyo mwenyekiti wa baraza hilo, kwa hiyo nikilivunja maana yake nimejivunja, hiyo sio sawa sawa.
Muundo wake tunautegemea uweje ikiwa mwongozo wa kisheria ni kwamba mwenyekiti ni naibu waziri, katibu wake ni mkuu wa kikosi cha usalama barabarani taifa?
Ndio muundo wake ni ule ule.
Litakuwa na sura gani sasa?
Muundo wake ni ule ule kwamba wajumbe walioko mle nataka nipitie upya nione sifa zile ambazo tunazihitaji zitusaidie. Wawe wajumbe wa aina hiyo. Tunakuwa na wajumbe ambao pengine hawana sifa. Kwa hiyo na nimeshamwelekeza katibu mkuu. Katibu mkuu nimeshamwelekeza ashauri aina ya sifa ambazo hawa wanapaswa kuwa nazo ili tuone kwamba tuwateue wajumbe wa namna gani. Vivyo hivyo tunaelekeza na kwenye mikoa, vivyo hivyo sifa hizo tunazielekeza kwenye wilaya.
Najaribu kuwaza tu Mheshimiwa Waziri kwamba ikiwa mwenyekiti wa baraza hana sifa, maana yake nini tafsiri yake?
Ndio.
Maana yake yeye atatoka kwenye nafasi ya naibu waziri au anatoka tu kwenye nafasi ya mwenyekiti wa baraza?
Hapana, sifa kwa mujibu wa sheria pale ni kuwa naibu waziri. Kwa hiyo huwezi kusema hana sifa.
Lakini utekelezaji wa
Kuwa naibu waziri ndio sifa, ndio sifa yake.
ndio sifa ya msingi, ana qualify.
Kwa hiyo huyo ana qualify kwa sababu ndivyo ilivyotajwa, ndio sifa.
Lakini je, katika utekelezaji wa majukumu?
Sasa wale wengine ziko sifa ambazo na wao wanapaswa kuwa nazo. Kwa mfano kama nilivyosema ile ya huyu RTO, yeye RTO tunasema ndiye awe katibu wa baraza. Kwa lazima tunapo mteua RTO, lazima RTO huyo awe ni mtu ambaye kweli analisaidia lile baraza. Ndio mtazamo nilionao.
Mheshimiwa Rais alizungumza kwa uchungu sana kuhusiana na ajali za barabarani, na kwa hakika si jambo la kujivunia, tunashuhudia vifo kila siku.
Ndio.
Utakuja na mbinu gani tofauti za kiubunifu, tofauti na hizi ambazo tumezizoea za kuwachukulia hatua watu walio katika nafasi za kusimamia?
Kwa mfano nimekuja na mikakati 8 ya kuanzia. Mikakati 8 najua itatosha, ni vichwa tu kwamba hatua hizi za kuanzia.
Japo muda wetu hautatosha kuieleza yote.
Moja ndio hiyo kwamba kuvunja mabaraza, kujiunda upya. Lakini ya pili Tutakwenda sasa kuwa leseni za madereva ambao hawana sifa, pengine walipata pata tu hivi, wengine watajaribiwa upya, ni matakwa ya kisheria. Kwa hiyo leseni nyingi tutazifuta. Lakini pia kuwapima madereva ulevi Tunazifuta.
Mtazifuta au mtazifungia?
Tuna mamlaka ya kuzifuta na tuna mamlaka ya kuzifungia.
Ambayo ni mahakama ya kimahakama ya kuzifuta.
Kuzifuta sio lazima mahakama, ni sheria zetu sisi zinatupa hiyo fursa. Sio mahakama ina uwezo kisheria pia kufuta, kukanseli leseni, lakini na sisi pia tuna mamlaka hayo ya kuondoa madaraja na kuwarudisha wakasome upya.
Mkakati mwingine?
Mkakati mwingine ni kuwapima madereva ulevi. Tumesema kabisa kwamba kwa kuwa tuna mizani za kupima uzito wa magari katika barabara zetu nchini ambazo zinasimamiwa na wenzetu wa Wizara ya Ujenzi. Sasa na sisi kwenye mizani hizo tutaweka askari wenye vifaa vinavyopima kilevi, wawe wanapimwa kilevi kila madereva wa maroli na mabasi wanapofika kwenye mizani, na tumeweka vigezo vya namna ya kuwapima. Lakini pia tutafanya ukaguzi wa magari, na kwenye ukaguzi wa magari hapa kwenye sheria inampa mamlaka pia waziri kuanzisha na kutangaza vituo mbalimbali vya ukaguzi wa magari pamoja na sifa zile ambazo zimetajwa kwenye sheria. Kwa hiyo tutaendelea kukagua mara kwa mara, alafu na magari yale ambayo tuna mikakati hapa ambayo yatabainika namna ambavyo tutachukua hatua kwa wamiliki pamoja na madereva. Lakini mkakati mwingine ni kufanya uhakiki wa leseni za madereva. Lazima leseni zote zihakikiwe. Mkakati mwingine ni kuhakiki wakaguzi wenyewe wa magari.
Yani wakaguzi wanahakikiwa.
Tuna wahakiki.
Nikushukuru Mheshimiwa Waziri, naona ni haya mambo ambayo tumeyashuhudia hata katika siku za nyuma pia. Si jambo jipya.
Ni mambo mapya, unajua kama nilivyosema kwamba nimekuja kuliamsha dude. Sasa kitu ambacho Hayatekelezeki.
Kwamba ni yapo lakini yalikuwa hayatekelezeki.
Kwa hiyo inakuwa ni jambo jipya. Inakuwa ni jambo jipya.
Naam, nikushukuru. Tukirudi kwenye ule mkutano wako, uliulizwa swali kuhusiana na matukio ya kiusalama ambayo yamekuwa yakijitokeza katika kipindi ambacho wewe hukuwa katika nafasi hiyo.
Ndio.
Watu wakitaka kujua unakuja na mkakati gani kujibu maswali yanayoulizwa na watu wengi juu ya watu kupotea, watu kutekwa, vitu kama hivyo. Azory Gwanda, mwandishi wa gazeti la Mwananchi, uliulizwa swali kuhusu hiyo ukasema kwamba hauhusiki, wizara haihusiki.
Ndio.
Watu wanasema haikuwa fair. Gazeti la leo la Mwananchi linasema kauli ya Lugola kuhusu Gwanda yapingwa, wasomi wa mshangaa.
Ndio. Mimi kwanza na mimi nilivyosikia gazeti hilo nikalitafuta nikalisoma kwamba wasomi wamechambua kauli yangu, wananishangaa. Na mimi vile vile ninashangaa pia hao wasomi, na mimi nawashangaa hao wasomi na huo uchambuzi, na wengine nawaheshimu sana, ni maprofesa. Kwenye kile kikao ambapo mimi niliulizwa swali na mwandishi wa habari, na ninapenda Watanzania wanielewe na wanisikilize vizuri. Mwandishi wa habari aliniuliza juu ya kutoweka. Sasa kamusi tulizonazo zinatofautisha neno kutoweka tafasiri yake, neno kutekwa tafasiri yake, neno kupotea tafasiri yake. Kwa hiyo mimi nikajibu katika muktadha wa kutoweka katika makundi mawili, kujibu swali la yule mwandishi kwamba si kila anayetoweka nyumbani kwake ni uhalifu. Na nikasema categorically kwamba mnalazimisha kwamba kuwepo na dhana ya kila anayesemekana ametoweka basi ni uhalifu. Nikasema hatuendi kwa staili hiyo. Wako wengine, nikaeleza, wako wengine wanatoweka lakini hawajafanyiwa uhalifu, wameshindwa maisha.
Wakati ukijibu swali lile mimi nilielewa ulikuwa unafanya reference, rejea kwenye kauli ya alitoweka.
Alitoweka.
Leo nyumbani kwangu mwanangu au mke wangu akitoweka, mahali pa kwanza pa kukimbilia nikishatia mashaka ni polisi, sio kwamba mtu wangu ametoweka.
Ndio.
Sawa, polisi kazi yake ni kunisaidia kujua kutoweka kwake kulikuwa kwa mazingira gani.
Sawa sawa.
Kwa hivyo whether Gwanda alitoweka au alitoweshwa, Bado watu wanasema haikuwa sahihi Mheshimiwa Waziri kusema kwamba hauhusiki.
Ndio. Hapana, unajua mimi ni waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Siwezi kuruhusu hata siku moja kauli zingine na maneno mengine yawe yanaendelea kutumika katika muktadha wa kuchochea.
Katika muktadha wa kuonyesha kwamba serikali haijali, serikali haifanyi kazi zake kupitia vyombo vyake. Hilo ndilo jambo ambalo mimi nitalisimamia katika kipindi ambacho Mheshimiwa Rais ameniamini. Kwa hiyo hiyo dhana ndio nataka kuiondoa, kwa sababu wapo baadhi ya wananchi wanataka kutumia fursa hizi hata pale ambapo mwananchi ametoweka kwa kushindwa maisha, na nikatoa mfano wengine nikiwa naibu waziri wa ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira, nilikuwa nawakuta kwenye migodi, lakini nyumbani kwao walishafanya mpaka matanga wakifikiri ndugu yao amekufa, lakini kumbe yuko hai. Kwa hiyo nikawa nasema mambo haya tuwe tunayatofautisha, lakini bado mimi kupitia vyombo hivi vya jeshi la polisi bado huwa tunaendelea kufanya uchunguzi, huwa hatulali ili kujua hawa ambao inasemekana wametoweka wako kundi gani, kundi la kushindwa maisha au uhalifu.
Asante, asante Mheshimiwa Waziri.
Tunafanya.
Naam, kwa sababu tu ya muda wetu nao si rafiki sana, lakini nibakie kwenye hiyo hoja kidogo tu kwa ufupi sana.
Ndio. Ndio.
Tangu tukio hilo limetokea la Azory Gwanda, tuliambiwa uchunguzi unafanyika.
Ndio. Ndio.
Pengine watu walitegemea kusikia matokeo ya uchunguzi kuliko kutohusika
Ndio. Ndio. Sasa pengine mimi najibu maswali kulingana na mwandishi unavyokuja.
alivyouliza.
Mwandishi ukija kwa mkono wa kulia na mimi nakuja kwa kulia vile vile. Ukija kwa kushoto na mimi nakuja kushoto vile vile. Ni kama chenga ya mwili. Lakini ukija specifically kwamba ni kweli unataka kujua kwamba tunajua jeshi la polisi mnapeleleza kuhusu jambo fulani, sisi kama waandishi, na mimi ni rafiki sana wa waandishi, tunataka kujua na waandishi wanataka kujua mmefikia wapi. Nitaeleza kwamba bado tunaendelea kuchunguza au tumefikia wapi.
Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri ulimuelewa, lakini ukaamua kumpiga chenga ya mwili.
Na vile vile nilikuwa napeleka signal kwamba pengine inawezekana waandishi waliokuja hapa huenda na vihio wamo. Kwa hiyo lazima na mwandishi nao ujiongeze.
Naam, mtangulizi wako alikuwa akijitambulisha kwa bendera za taifa, tai yake na skafu.
Ndio. Ndio.
Wewe umeamua kushonea kabisa mifuko.
Ndio.
Ni dress code ya mawaziri katika wizara hiyo au ni mapenzi tu kama ambavyo mimi nimevaa kaki wakati si polisi wala mgambo?
Ndio. Nashukuru kwa sababu hata kwenye mitandao watu wengi wanauliza na nini, pengine umenipa fursa hii. Lakini ikumbukwe pia kwamba Watanzania, mimi nilivyoteuliwa kuwa naibu waziri ofisi ya makamu wa rais muungano wa mazingira, tangu siku ya kwanza mimi nilijitambulisha kwamba shughuli zangu hizi nitazifanya nikiwa kwenye tracksuit, na tracksuit hiyo ni yenye bendera ya taifa. Kwa hiyo nimefanya muda wote shughuli zangu kwenye ofisi ile nikiwa kwenye tracksuit yenye bendera ya taifa. Sasa baadaye nimepandishwa madaraka. Baada ya kupandishwa madaraka nikaona hii inayoitwa tracksuit niondoe neno track. Sasa iwe suti. Sasa nimejiondoa kwenye tracksuit kwa kuondoa track nimeingia kwenye suti. Kwa hiyo nimechukua zile bendera, siwezi kuziacha kwa sababu
Kwani mapenzi yako tu hayana maana yoyote ya
yana maana, yana maana, ni uzalendo. Bendera ni uzalendo. Mimi kwa sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wangu aliyeniteua kwa ajili ya kutanguliza uzalendo mbele, na hasa sisi viongozi, uzalendo wa nchi hii ambapo mimi natakiwa nimsaidie Mheshimiwa Rais kudumisha amani, usalama na utulivu, uzalendo wa kulinda rasilimali za nchi hii ambao Mheshimiwa Rais ameapa kwamba atalinda rasilimali za nchi hii.
Asante.
Lazima mimi ninayemsaidia hiyo kazi niwe kwenye vazi kama hili.
Kwa hiyo tutegemea siku ukipiga suti nyeusi pia bado tutaona alama za bendera, sio?
Ukiona nyeusi pia lazima huu uzalendo siachani nao. Ndio.
Mwisho kabisa, japo si kwa umuhimu, japo jambo hili lilikuwa ni lina uzito wa pekee, tumesikia kauli juu ya magereza kuanza kujitegemea kwa chakula.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tunafahamu kuna baadhi ya magereza yako mjini, hayana maeneo makubwa ya kulima.
Ndio.
Sijui hili mtalitekeleza vipi na linaanza mara moja lini?
Magereza, kwanza magereza, tuna magereza mikoa yote ya Tanzania. Tuna magereza. Na tuna magereza mkoani, tuna magereza wilayani.
Hata katika wilaya.
Na magereza tunayo ambayo yanajishughulisha kabisa na kilimo na ufugaji.
Na kilimo. Nafahamu gereza la Rusumo kule na kilimo.
Kilimo na ufugaji.
Sawa.
Na ndani ya jeshi la magereza tunalo shirika la uzalishaji mali la magereza kama ilivyo Suma JKT.
Kama lilivyo Suma JKT.
Kwa hiyo shirika hili tukilitumia vizuri ndani ya jeshi la magereza katika swala la kilimo na ufugaji, lazima tutekeleze agizo la Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais hapendi tena kuona watu ambao wamefanya uhalifu Wanakwenda magereza kufungwa, alafu wakiwa magereza serikali hii hii tena iendelee kuwalisha. Kwa hiyo lazima wafungwa wenyewe hawa wenyewe ndio wahusike katika kilimo, wazalishe chakula.
Kitu gani cha tofauti, Mheshimiwa Waziri, kwa sababu tunafahamu kweli yako magereza ya kilimo na wamekuwa wakifanya mambo makubwa sana.
Ndio, ndio, ndio.
Kitu gani cha tofauti katika agizo hili labda ambacho kitafanyika?
Kitu cha tofauti katika jambo hili ni lazima sasa tuhakikishe kwamba tunawekeza. Shirika hili la uzalishaji mali linakuwa ni shirika la kiwekezaji kabisa kwenye kilimo. Maeneo yote ambayo magereza tuna ardhi kubwa tena ardhi nzuri, lazima shirika hili na lenyewe liingie kwenye mikopo, likope kwenye mabenki. Tuna benki ya kilimo, mabenki mbalimbali, wakope kwa ajili ya kuwekeza kwenye kilimo.
Kwa tutegemee magereza yale ambayo labda hayatafanya uzalishaji wa chakula moja kwa moja kwa sababu za kimazingira, watalishwa na shirika,
Wale watalishwa. Ni kama sisi katika nchi ile mikoa ambayo haikuzalisha vizuri inalishwa na mikoa mingine.
inalishwa na mikoa mingine.
Kwa hiyo na sisi utakuwa ni utaratibu huo huo.
Kwa tutegemee kwamba sasa serikali haitapeleka kabisa chakula gerezani.
Lazima ndo maana nilitaka tena, tulikuwa na mpango mkubwa sana juu ya magereza ambapo huyu afisa kamishna jenerali wa magereza alichelewa kutaka katika mpango huo sasa mahususi anieleze huo mpango, ajipange namna ambavyo ataenda kuhakikisha tunatekeleza agizo la Mheshimiwa Rais.
Kwa sababu ya unyeti wa mpango huo, utabidi umuite wakati fulani mkutane,
Mimi mwenyewe nimepanga ratiba ya kwenda kwenye vyombo hivi, nitaenda ofisini kwake kutaka kujua mpango huu mahususi mwenyeji.
kwa kuwa atakuwa mwenyeji bila shaka atachelewa.
Maana hatuwezi kukubali wafungwa wanaenda magereza wanaona tu wanalishwa wao bila kuhangaika kutafuta kile chakula kwa nguvu zao, kwa jasho lao. Matokeo yake ndo unasikia mfungwa muda wake wa kutoka umefika, anang'ang'ana atende uhalifu mwingine gerezani ili afungwe aendelee kula kuku na bata na kwa mrija. Unaona? Kwa hiyo au mwingine yuko nje anaona maisha kumbe yako magereza, hata bila kufanya kazi unaweza ukalishwa tu na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika utawala huu wa Mheshimiwa Rais Magufuli hilo jambo halipo, na ameniagiza mimi lazima nilisimamie kwa nguvu zangu zote kuhakikisha wanajilisha.
Kwa heshima kubwa Mheshimiwa, nakushukuru sana kwa kushiriki nasi katika Mizani ya Wiki.
Ndio.
Najua yako mengi ambayo tungezungumza, lakini muda wetu si rafiki sana.
Nashukuru sana.
Asante kwa kuwa nasi.
Nashukuru sana.
Na mtazamaji, tumekuwa mwisho wa Mizani ya Wiki. Leo tumekuwa naye Mheshimiwa Kangi Alphaxard Lugola, waziri wa mambo ya ndani ya nchi, ambaye amechukua nafasi ya aliyekuwa waziri katika nafasi hiyo Dr. Mwigulu Lameck Nchemba. Mimi ni Faraja Sendegeya kutoka Mizani ya Wiki na kutakia utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vinavyoendelea.